Malkia wangu, mipango yetu ya mwanzo huenda ikawa haijaenda sawa kama tulivyoitaraji, lakini nataka nikuahidi kuna mipango mipya. Nadhani awamu hii mipango hii lazima itafanikiwa kwa asilimia zote, kwa sababu nilikuwa na chifu, tumezungukia himaya yote hii ya Matare, tena tumefika mpaka kwa mganga Tano. Kwa hiyo mipango niliyoipanga awamu hii, na kuhakikishia Malkia, itafanikiwa kwa asilimia zote. Niamini mimi Faru wa Zamba.
Safi sana Faru, kazi nzuri. Hakikisha kila anayehusika kusaidia mipango yetu anapewa haki yake, tena kwa wakati.
Sawa Malkia, unalosema wewe kwangu ni sheria na kuahidi nitatekeleza.
Na vipi kuhusu Wande?
Mimi hapa. Faru, chifu anakutafuta sana.
Chifu ananitafuta mimi? Ana shida gani na mimi chifu? Na mbona nilikuwa naye?
Sijui ana kitu gani, ila inaonekana kama kuna kitu amekijua. Kwa hiyo ningekuomba uende haraka sana ukamsikilize.
Huu ni wakati wa kuwa makini sana, na hivi vikao tutavisitisha kwa muda, hatutokutana tena. Mnapaswa mkatulie, nitawaambia muda gani na wakati gani tutaonana tena. Nenda kamsikilize chifu kwanza.
Sawa mtukufu Malkia, acha nikamsikilize chifu.
Sasa hapa anafanya nini? Ah, kumbe Kitana ndo anakaa hapa. Sasa anakula nini? Analala wapi hapa? Na anaishishije? Huyu binti atakuwa na siri kubwa sana. Kama nitaweza kujua siri ya nguvu za Kitana, nitapata umaarufu mkubwa sana hapa kwenye himaya. Sasa nishajua anapoishi. Mtetezi wa wanyonge. Hili la kwanza. Sasa hivi akinitesa mtu na kufuata hapa hapa.
Manyakenda, nikwambie mara ngapi kuhusu kufuatilia watu? Kwa nini umekuwa mbea mbea kiasi hiko mpaka unapitiliza? Aya, unaweza ukanifuatilia mtu kama mimi? Najua hilo huwezi, ila ninakukanya tena kwa mara ya mwisho. Sitaki unifuatilie. Kulala kwangu, kula kwangu haikuhusu. Wewe ni mtoto wa kiume, kuwa na kaba. Kaa mbali na maisha yangu. Hicho kitu ambacho unakitafuta kukijua kwenye maisha yangu huwezi kukitambua kamwe. Na usichokijua, mimi nabadilika katika umbo lolote lile. Sawa? Kaa mbali na mimi. Haya, fanya uondoke.
Kitana, mimi siwezi kabisa kukufuatilia wewe. Mimi nilikuwa napita pita tu zangu. Nilikuwa natoka kutafuta dawa pia hapa. Nikawa napita, nilipofika hapo nikawa nimemuona huyu Kitana yule pale, nikasema ngoja nije tu hata nimsalimie.
Ni mtetezi wa wanyonge. Mimi siwezi kumfuatilia.
Ah, fanya uende.
Aya, Kitana, hivi kwani nyie mko mapacha? Na yule ni nani?
Hey, fanya uende.
Aya, kwa elini mwage na yule kule.
Hilama hilama hila hilama hilama shiva. Hilama hilama
Wangu nakwenda nahisi nyayo za mtu zinakuja kwenye barabara. Ni nani? Nani? Oh, ni Zaole. Zaole mo.
Hilama hilama hila hilama hilama shiva. Hilama hilama hila hilama hilama shiva. Hilama hilama hila hilama hilama shiva. Hilama hilama.
Na ndo maana roho yangu ilikuwa nzito. Nilikuwa natabiri juu ya ujio wako, kumbe ni wewe. Umefuata nini nyumbani kwangu?
Nilifahamu kuhusu kuondoka kwako na nikatambua kuwa huo ndo msaada pekee ambao umejipatia na ndo usalama wako. Lakini sasa umerudi. Hebu niambie, umefuata nini kwenye hii himaya ya Mantale?
Himaya ya Mantale ni himaya yangu. Hapa ni kwetu, ndio chimbuko letu. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuondoa wasaliti kama nyinyi.
Nadhani unasahau kwamba mimi ndo Ngalewa, na unasahau kabisa kwamba mimi ndiye nilianza kuwa katika himaya hii ya Mantale na ndo wa kwanza kuliona jua. Hayo unayoyafanya na kuyatengeneza mbele ya chifu, nikuhakikishie kwamba siku zinakuja kila kitu kitakuwa wazi, na endapo mambo yote yatakapokuwa wazi, nikuhakikishie tu, mganga mkuu wa himaya, kichwa chako kitakuwa cha kwanza kabisa kutundikwa kwenye malango makuu ya himaya hii kama msaliti, ukiwemo wewe pamoja na hao ambao unashirikiana nao.
Una maneno mazuri sana yanayotoka kwenye mdomo wako, lakini maneno hayo ungeyatumia kuzungumza na chifu, angekuwa anakuamini. Lakini chifu ananiamini mimi. Kwa hiyo kinachotugombanisha mimi na wewe ni mazungumzo yangu mimi ninayozungumza na chifu. Ananipenda sana na ananielewa kila ninachoongea. Kwa hiyo hakuna jambo lolote ambalo litatokea dhidi yangu. Chifu wangu ananiamini sana sana.
Mimi nikuulize swali moja. Hivi utapata faida gani kwa kusambaza maneno ya uongo, umbea, unafiki na uchonganishi? Kitu unachokitengeneza kati yangu mimi na chifu, unadhani wewe utanufaika kwa lipi? Unataka mimi nigombane na chifu? Unataka mimi nisiwe karibu na chifu ili wewe uwe karibu naye? Tano, kumbuka kwamba mimi nilikupokea katika himaya hii ya Mantale ukiwa hauna msaada wowote. Nikakupokea, nikakuweka karibu, nikakufundisha kazi, nikakupa na mamlaka ya kuwa mganga mkuu wa himaya. Leo hii unanisaliti. Leo hii unataka kuharibu kile kitu ambacho mababu na mababu wamekitengeneza. Unataka kunitengenezea ubaya mimi kwa chifu na wanaimaya wa Mantale. Unataka kuzuia njia ambayo nimekuonyesha mimi mwenyewe wewe uipite. Leo hii unataka njia hiyo ubaki nayo peke yako. Unataka uitumie wewe, unataka upite wewe, mimi nisipite. Tano, nataka nikuambie kitu kimoja. Katika maisha, ukiwa ndani ya msitu, wala huwezi kuona msitu, bali utaona yote ni miti tu. Lakini msitu utakuja kuuona punde tu utakapotoka ndani ya msitu huo. Kwa kusema hivyo basi, nataka utambue kwamba kuwa makini sana na binadamu.
Anayekuchekea leo ndiye huyo huyo anayekuchimbia kaburi lako. Ulikuwa mtu wangu wa karibu sana Tano, ulikuwa msaidizi wangu. Leo hii unajenga uadui kwa mtu ambaye mimi nimekukutanisha naye. Mipango yako haiwezi kufanikiwa, na unachotakiwa kutambua, nazi haiwezi kushindana na jiwe. Nashindwa kukuelewa. Unawezaje kumwambia chifu kwamba mimi ndiye niliweka jani la mvulakiza, wakati katika vilindi vya moyo wako unajua kabisa kwamba mimi sihusiki? Unataka kutengeneza nini? Kwa manufaa yapi?
Ngalewa, Ngalewa shujaa. Ngalewa, kama unamjua aliyehusika na wewe kama tabibu wa haki, kwa nini usimtaje? Kwa nini? Kwa nini wewe usimtaje huyo mtu? Kwa nini? Ha?
Ngalewa mama ye ngalewa wo ngalewa. Ngalewa mama wo ngalewa. Ngalewa ngalewa mama ye. Ngalewa ngalewa mama ye ngalewa.
Naam, mtukufu wangu, nimeitikia wito wako.
Faru, nimekuita, nakupa maagizo, nenda gerezani, mtoe Malkia Nzura.
Chifu, hii inawezekanaje? Malkia Nzura bado ni mtuhumiwa na kesi yake bado hatujapata mwafaka mpaka sasa hivi. Inakuwa vipi tunaenda kumruhusu atoke gerezani, mtukufu wangu?
Faru, viungo vyako vina ushirikiano vizuri? Tumetoka wote, tumeenda kwa mganga Tano, mganga mkuu wa himaya. Ameongea mambo mengi, tunao ukiwepo kwamba Malkia Nzura hahusiki. Leo hii nakupa maagizo bado unapinga. Ina maana gani? Yalizungumzwa pale yote hujasikia? Nimesema nenda gerezani, mtoe Malkia Nzura aende nyumbani kwake, apatiwe chakula na maji, aoge. Baadaye nitaenda kumuona.
Nyamfulu. Nyamfulu. Vipi? Mbona umefunga mlango afu umekuja kukaa huku? Isitoshe unaonekana una mawazo sana. Nini kinakusumbua?
Kaka, afadhali umerudi. Kuna habari mbaya nimeipata.
Mbona unanitisha? Taarifa gani mbaya ambayo umepokea wewe?
Ni kuhusu Ifinjabela.
Amefanya nini mke wangu?
Dada yake Manolo amekuja hapa nyumbani na amesema hutaki kujihusisha na kitu chochote kile kwa Njabela. Na akasema sisi ni wachawi na hataki kujihusisha na kitu chochote kile na sisi.
Nyamfulu mdogo wangu, haya unayozungumza una uhakika yeye ndo kasema?
Ndiyo kaka, na kubwa zaidi amesema Wifi Njabela kashapata mwanaume na anatarajia kuolewa.
Unasemaje?
Kaka! Kaka!
Pole sana Malkia Nzura, na karibu tena katika ulimwengu wa himaya ya Mantare. Lakini naomba utambue kitu kimoja. Wewe kuingia gerezani haikuwa kusudio langu, wala sio kwa mapenzi yangu, bali ni amri kutoka kwa chifu wa himaya ya Mantare. Na mimi jukumu langu ni kutekeleza yale yote chifu anayoniagiza. Na leo hii uko huru tena, una uwezo wa kuendelea majukumu yako. Nahisi sina tatizo lolote mimi na wewe.
Wala usijichoshe kunidanganya Faru. Mimi naelewa fika kwamba hizi ni njama zako wewe na Malkia Nandela, na mlifanya yote haya kwa ajili ya kunikomoa, si ndio? Lakini tambua, mbio za sakafuni huishia ukingoni. Macho yangu yanatazama kila hatua mnazozipiga.
Malkia Nzura, labda nikwambie kitu kimoja. Wakati unapotazama hatua zangu nazozipiga, basi jua nimekutangulia hatua mbili mbele. Na kama ulivyoweza kupata nafasi ya kutoka gerezani siku hii ya leo, basi usitegemee kama ipo siku nyingine utakapotenda kosa utapata tena nafasi kama hii. Hivyo nakupa onyo, naomba uchunge sana ulimi wako, usije ukatamka maneno ambayo yatakuja kugharimu maisha yako. Na hapo ndipo utakapogundua kwamba Faru wa Zamba anaposema kitu huwa kinatimia. Na kukumbusha tena, mimi ndiye Faru wa Zamba wa Hausaka.
Hilo onyo unalonipa litakurudia. Na tena naona unasahau kwamba mimi ndiye malkia mkuu ndani ya hii himaya ya Mantare.
Ahusaka, ahus, ahusaka, ahus.
Malkia Nzura.
Karibu malkia wangu.
Hivi chifu, ni lini utatambua ni nani ana thamani kwako na ni nani hastahili kwenye maisha yako?
Kwa nini unasema hivyo?
Kulikuwa na haja gani ya kumwachia Malkia Nzura huru wakati unafahamu fika alitaka kukuua? Vipi kama angefanikiwa? Mimi ningeishi vipi? Ulinifikiria? Vipi wanaimaya wangeishi vipi bila uwepo wako? Chifu wangu, unapaswa utambue kuna watu wanakutegemea, kuna watu wanakupenda na kuna watu hawakutakii mema. Inakuwaje unakumbatia watu ambao wanakufanyia mabaya? Malkia Nzura si mtu mzuri kwenye himaya hii na wala sio mtu mzuri kwako. Alipaswa kuhukumiwa kifo na sio kumwachia huru.
Nandela, malkia wangu, kumbuka kwamba mimi ni chief. Natumia akili nyingi sana kufikiria jambo lolote ile kabla sijatoa maamuzi. Hata kumtoa Nzura gerezani nina maana yangu kubwa sana. Malkia Nandela, nimemwachia Nzura kwa sababu nimegundua hahusiki kabisa na hili jambo. Isitoshe, mpaka kufikia sasa nimeshagundua ni nani mhusika mkuu, na hivi punde atakuwa mikononi mwangu na hatua kali zitachukuliwa dhidi yake.
Ahena Mantare, Ahena Mantare, Ahena Mantare, Ahena Mantare, Ahena Mantare.
Ahena Mantare, mtukufu wa ardhi hii, himaya Mantare.
Amani iwe nawe Ngalewa.
Chifu wangu, nimeitikia wito.
Ngalewa, hali ni mbaya sana ya usalama kwenye himaya. Umefikia wapi kudhibiti mzimu wa Kopaku?
Mzimu wa Kopaku mimi ndiye nimeuzuia na nimeshaudhibiti, na ndio maana mpaka sasa hausikii chochote kwenye himaya hii kuhusiana na mzimu huo. Lakini kuzuia kwangu ni kwa muda tu, kwa maana bado hatujakidhi mahitaji yake. Pindi itakapokuwa hali iko hivi hivi, mzimu wa Kopaku utarudi tena na kuleta maafa zaidi. Chifu, tunahitaji kufanya jambo kwa wakati.
Na vipi kuhusu ile safari yako ya kwenda kwenye msitu wa kifo?
Swala la msitu wa kifo ilitakiwa niwe tayari nimeshaenda, kwa sababu ndio sehemu pekee tunaweza kupata majibu kuhusiana na mzimu wa Kopaku. Lakini chifu, kutokana na afya yako nisingeweza kuondoka na kukuacha katika hali kama ile. Jambo lingine, kuna mambo inabidi niyakamilishe ili kuweza kuhakikisha naingia katika msitu wa kifo na kurudi salama.
Hapana Ngalewa. Pindi unavotoka hapa, unapopiga hatua ya miguu yako, iwe ndio safari yako ya kuelekea kwenye msitu wa kifo. Vinginevyo sitakuelewa. Ondoka sasa hivi.
Ngalewa mama ye ngalewa wo ngalewa. Ngalewa mama wo ngalewa. Ngalewa ngalewa mama ye. Ngalewa ngalewa mama ye ngalewa. Ngalewa ngalewa mama ye.
Hii ndio njia pekee ya kuhakikisha Ngalewa harudi tena kwenye himaya hii. Siwezi kuishi na adui na siwezi kukuhukumu kifo, lakini nitahakikisha unafia ndani ya msitu wa kifo.
Kitana, Kitana mama oh Kitana, Kitana oh Kitana, Kitana mama oh Kitana, Kitana eh Kitana, Kitana mama oh Kitana, Kitana.
Wewe ndio yule binti yangu Kitana au kiumbe cha ajabu?
Ndiyo baba, mi ni binti yako. Nimekuletea maji, nahisi utakuwa una kiu. Nilikwambia ukiingia kwenye huu msitu hautokaa uje utoke kamwe. Maisha yako yote itakuwa kwenye huu msitu wa kifo.
We binti, wewe ni nani na unatokea ukoo wa nani?
Naitwa Gisela, Natokea ukoo wa Malegesa.
Naitwa Faru wa Zamba, mlinzi mkuu wa himaya ya Mantare na utulivu wa himaya hii. Mimi ndiye simba wa vita, mlinzi pekee ambaye anategemea kwa asilimia zote na chifu. Sikuwahi kufikiria kama kwenye ukoo wa mzee Malegesa kutakuwa kuna mabinti wazuri kiasi hiki. Hakika wewe ni mrembo, ni mzuri unaivutia himaya hii. Gisela, unaelekea wapi huku porini peke yako?
Nilikuwa ninaenda kutafuta kuni.
Kwa binti mrembo kama wewe Gisela, sio salama kabisa kutembea peke yako. Kwa kuwa siku ya leo umeweza kupata nuru ya kukutana na mlinzi mkuu wa himaya ya Mantare, basi nataka nikuhakikishie kuwa usalama wako pia ni jukumu langu. Hivyo kama itakupendeza, ningependa kuongozana na wewe huko kwenye kuni.
Ndele mbona motu antondo mioyo yawika
Hii ndo nafasi yangu pekee ya kupata taarifa za ndani ya ngome ya chifu. Nitamtumia huyu mbwa wa chifu kwa manufaa yangu.
Haina shida. Kama nitakuwa sijaribu ratiba zako, tunaweza tukaongozana.
Ndambeka ngenda mbekansa lugu lugu bantu bangu lugu lugu mbaleta sengo lugu lugu mbaleta sengo.
Mayogoge yogoge, mama yogoge yogoge, mayogoge yogoge, mama yogoge yogoge.
Ayayayayaya, una wazimu! Mbona umeleta katika huu mti? Na unafanyia kafara yako nini?
Ndiyo.
Yaani unanishangaza.
Tulia basi, subiri nikuonyeshe.
Mama yogoge yogoge.
Kumbe tayari ushakiandaa kabisa kinyama chetu. Kinaonekana kimenona hiki. Kinyama chetu kidogo dogo kizuri kwa mchuzi. Kinyama chetu kidogo dogo kizuri kwa mchuzi. Mshenzi huyu, uwe mjalana wewe, unaonekana mtamu. Ila na vipi sasa kuhusu kule kwake, itakuwaje kwa mme wake?
Mimi ndo mama Kabura bwana. Kule kwake nimeacha jini, nimeliacha kusudi mume wake ajue kwamba ndio yeye, na huyu ninaendelea kumshikilia mpaka hii mimba yake ikue. Kisha kuwa tunakula nyama.
Kumbe wewe mshenzi una akili.
Tutaendelea kunywa damu hivi hivi mpaka mimba itakapokuwa.
Na hii damu yake inavyoonyesha itakuwa tamu kuliko hata ule mwili wake. Kinyama chetu kidogo dogo kizuri kwa mchuzi, kinyama chetu kidogo dogo kizuri kwa mchuzi. Sasa hii ndo maana ya kusema kinyama chetu kidogo dogo kizuri kwa mchuzi. Mchuzi wenyewe ndo huu hapa sasa. Mshenzi huyu, mjalana huyu.
Nisikilize shemeji, hakuna kitu kingine nilichofuata hapa zaidi ya mke wangu. Namhitaji mke wangu.
Njabela hapa hayupo, naomba usifanye chochote kibaya.
Unajaribu kusema nini wewe? Tena wewe ndio usiongee kabisa wewe. Nilikuja mara ya kwanza kistaarabu hapa, na wewe kwa kinywa chako ukanijibu kwamba mke wangu hayuko hapa. Leo nasikia taarifa kwamba mke wangu mnataka kumuozesha. Hamjui kama nimemuoa mimi? Nimetoa mahari, nimegharamika kwa kila kitu na nikamuoa na kumfanya mke wangu. Leo hii mnataka kunidhulumu mke wangu? Namtaka mke wangu.
Sikiliza shemeji, kama tatizo ni mahali yako au ng'ombe, sisi tuko tayari kurudisha kila kitu ili mradi utuache salama, lakini Njabela hapa hayupo.
Sitaki mahari kurudishwa, sitaki chochote, namtaka mke wangu. Yule ni mke wangu mimi.
Halafu msichokijua sasa, mke wangu mimi ni mjamzito. Haya, mnataka kunirudishia mahali, na hiyo mimba mtanirudishia? Na hiyo mimba mtairudisha?
Basi nimekuelewa shemeji. Mimi sio mwamuzi wa hilo. Baba ndo anajua kila kitu. Naomba niongee na baba, alafu yeye ndo atajua atafanya nini. Tafadhali naomba usinizuru.
Mwambie mzee ninamheshimu, tena ninamheshimu sana. Mtoto wake aliniozesha yeye mwenyewe, sikuja hapa kwake kumuiba. Na kama raha hahitaji mimi niwe binti yake, basi ahakikishe mtoto wangu ananipatia, na asipofanya hivyo nitakuja kuivunja heshima yenyewe ninayomheshimu.
Ahena Mantale, mtukufu chifu.
Ahena Mantare, mtukufu chifu.
Amani iwe nawe binti. Kulikoni?
Mtukufu chifu, nimekuletea taarifa kwa kile nilichokiona kwa macho yangu. Nimemshuhudia Kitana akimfanyia mambo ya uchawi mpishi wa Malkia Nzula.
Unasemaje?
Ahene, ahene, Anita wap, Anita wap, Anita. Ahene ma, ma, tare, ahene ma, ma, tare, ahene ma.
Umemwona Kitana kwa macho yako binti? Una uhakika?
Ndio, nina uhakika. Nilikuwa shambani nalima, nimemshuhudia kwa macho yangu akimfanyia mambo ya kishirikina na ya uchawi mpaka amemuua.
Faru.
Naam, mtukufu chifu.
Nakupa maagizo. Kuanzia sasa umsake Kitana popote pale alipo, umfikishe kwangu akiwa hai au amekufa. Awamu hii hakutakuwa na msamaha juu yake.
Nitatekeleza hilo mara moja chifu, kama ulivyoniagiza.
Anita wap, Anita wap, Anita. Ahene ma, ma, tare, ahene ma, ma, tare, ahene ma, ma, tare, ahene ma.
Bibi, nina uhakika kila tunachokipanga kitakuwa sawa, lakini nahitaji nguvu ya ziada kutoka kwako, na mimi itanisaidia kuniongezea nguvu katika kukamilisha jambo langu.
Maginga, ungekuwa makini ningekupa kabla hata hujaiomba hiyo nguvu.
Hapa tunazungumzia kuing'oa tawala ya mabavu, tawala ambayo haina haki yoyote kuwa madarakani. Inahitajika akili, inahitajika na nguvu ya ziada bibi. Natamani unielewe.
Maginga, kwenye nguvu ya ziada nitatumia mimi, kwenye akili utatumia wewe.
Lakini bibi,
wewe hupaswi kupewa nguvu kwa sababu utaharibu. Una haraka na pupa kwenye mambo yako. Maginga, twende hivi hivi, mimi nitakukinga kwenye kila baya. Alafu kumbuka kitu kimoja, wewe ndo mfalme ajaye wa hii himaya. Jiandae kwa hilo na jiandae kwa vita kubwa sana.
Bibi,
nimemaliza.
Maginga, unajitaka ujitaki?
Unazungumzia nini?
Nimekuona kwa macho yangu. Yule mwanamke ulikuwa umesimama naye ni nani?
Wewe hupaswi kujua chochote kinachonihusu mimi, kwa sababu mdomo wako hauna ushirikiano na kichwa chako.
Shauri lako. Mimi nakuuliza kwa uzuri. Nataka nikuokoe.
Lakini kama hutaki basi.
Ukiwa na maana, yani kunisaidia kivipi?
Maginga, siwezi kukwambia kuwa yule ni mwanamke wa Faru, mlinzi mkuu.
Una uhakika?
Ndiyo, na uhakika. Niliwaona kwa macho yangu, walikuwa kule kwenye mti mkubwa mnakumbatiana. Haya, mimi naondoka zangu, natangulia nyumbani Maginga.
Karibu ndani Lulu. Jisikie hapo nyumbani.
Hapana, siwezi kuingia ndani.
Sasa unaogopa nini? Kuwa huru, karibu ndani, hapa ndo nyumbani.
Meku, mimi ni mume wa mtu. Kuingia ndani hilo ni tatizo na siwezi kufanya hivyo.
Ndiyo, najua ni mume wa mtu, lakini ninajua mke wako anayoyafanya. Hapa muda huu tunapoongea kwa sasa yupo kule na wanaume wake wengine, hivyo ni bora tu akaribia ndani. Niamini ni mimi nakupenda.
Naomba usizungumzie kuhusu habari za mke wangu. Kumbuka, unaponiambia habari za wanaume wa mke wangu, mimi naumia moyoni na sipendi kabisa ulizungumzie swala hilo. Naomba niondoke.
Basi tafadhali nakuomba uingie, utie hata baraka ndani kwangu.
Meku, hizo sio baraka, huo ni ushetani uliokithiri kabisa. Kumbuka, siku zote wamoja havai mbili. Mimi ni wamoja, siwezi kuvaa mbili. Kumsaliti mke wangu katika hiko unachokitaka ni jambo ambalo haliwezekani kamwe. Weka akilini kwako. Nikutakie siku njema.
Wewe, mume wangu yuko wapi?
Mume wako?
Nakuuliza, mume wangu yuko wapi?
Minza, mume wako huku kwangu anafuata nini?
Umetoka na mume wangu huko mapolini, mmetoka kokota kuni, mmesindikizana mpaka huku ndani kwako na mmeingia ndani na sijui mmefanya vitu gani. Naomba uniambie mume wangu kaenda wapi?
Minza, hauniamini? Yule ni shemeji yangu na namheshimu kama shemeji yangu, na wewe ni rafiki yangu na kuheshimu kama rafiki yangu. Nitawezaje kufanya hivyo?
Hivi wewe ni rafiki wa aina gani? Unaweza ukatembea na shemeji yako? Kama unamheshimu shemeji yako, unaweza ukatembea na shemeji yako?
Mimi sikuwa na mume wako, na hizo taarifa nani amekupa?
Atakuwa nani zaidi ya Manyakenda? Manyakenda kaniambia kila kitu. Mmeingia mpaka ndani.
He, wewe ni wa kumwamini Manyakenda? Minza, hauniamini mimi, unamwamini Manyakenda? Haumjui Manyakenda alivyo mbea mbea? Haya, umeingia ndani, umemkuta mume wako?
Kwa hiyo Meku, unataka kuniambia Manyakenda kanidanganya?
Manyakenda ni mtu mbea rafiki yangu, mimi siwezi kufanyia hivyo, na kuheshimu na namheshimu pia mume wako.
Basi sawa, Manyakenda asitugombanishe kabisa, naomba tu unisamehe bure.
Mama Kitana, we Mama Kitana, toka nje kabla sijavunja kuta za nyumba hii. Mama Kitana, ni mara ngapi umekuwa ukikaidi amri ambayo inatoka kwa chifu? Tumekuambia kwamba tunamhitaji Kitana, unaendelea kumficha mhalifu ndani ya nyumba yako. Sasa leo unaenda kutumikia adhabu zake zote. Kitana.
Hapana, Kitana hajaja.
Kitana taarifa zake zimeenea kila kona ya himaya hii kuwa Kitana yupo na anaendelea kusaidia watu. Na ukawa ukijua anachokifanya Kitana hakitamzuru yeye Kitana peke yake, bali kitazuru wanaimaya wote wa himaya ya Mantare. Sasa leo tunakuchukua wewe ili iwe kama sehemu ya adhabu ya Kitana. Sonyo, tumkamate.
Naomba unisamehe mlinzi Faru, mimi sijui Kitana alipo.
Nataka kumfanya nini mamangu?
Kitana mama oh kitana. Kitana eh kitana.
Kitana mwanangu.
Kitana, umekuja mwenyewe.
Tumekuwa tukikutafuta kwa muda mrefu sana. Sasa tunakuchukua wewe pamoja na mama yako muweze kwenda kutumikia adhabu yenu. Kitana, umeweza kufanya hiki na kuahidi Kitana, labda kama sio mimi Faru wa Zamba, nitakuonesha. Tuondoke.
Kitana mama oh kitana. Kitana eh kitana. Kitana mama oh kitana.
Hena Mantale, mtabiri mkuu wa himaya hii.
Amani iwe nawe, Malkia Nandela.
Pole sana Ngalewa, nimesikia kilichokukuta, lakini pia nilikuonya na nilikwambia chifu hana huruma kabisa na wewe. Anachojali ni familia yake na wanaimaya wake. Ona sasa, amekuamuru uende msitu wa kifo. Unadhani utatoka ukiwa salama? Huko unachofuata ni kifo chako tu.
Malkia Nandela, kifo ndani ya msitu wa kifo ni kwa watu kama ninyi, lakini kwa mtu kama mimi, msitu wa kifo kwangu wala sio kifo, bali ni sehemu ya kujifunza yale ambayo sikupata nafasi ya kujifunza katika ulimwengu huu, ndipo ninaenda kujifunza katika ulimwengu wa kifo. Kwa maana hiyo, mimi wala siogopi kifo. Kwanza, kifo ni zawadi ambayo tumepewa na miungu na huwezi kukikwepa kwa namna yoyote ile. Binadamu yoyote anayepumua mwenye pumzi, basi lazima itafika wakati pumzi yake itaisha, na hapo ndipo atakuwa amefikia tamati na ndo kifo chake kitakuwa kimefika. Sidhani kama mimi nitakuwa wa kwanza katika hilo.
Hongera sana Ngalewa, unaonekana unaongea kwa ujasiri sana, lakini pia sijui kama ungekubaliana na mimi leo hii ungekuwa unaenda kuhatarisha maisha yako. Huenda ungekuwa upo unasimamia ujenzi wa kasri lako linavyoendelea. Mimi nikutakie safari njema Ngalewa, tutakukumbuka kwa mazuri yako, shujaa mwaminifu ambaye unaenda kufa kwa ajili ya upuuzi wako.
Malkia Nandela, ninaheshimu mipaka, ukuu na mamlaka ya chifu, na ndio maana nitanyamaza, sitosema ninachotaka kukisema. Je, labda nikuulize tu swali. Je, kuna jambo lingine unataka kuzungumza na mimi au ni hilo hilo lilokuwa nalo? Kama ni hilo, basi acha mimi niwahi hicho kifo unachokizungumzia. Uwe na wakati mzuri.
Ngalewa mama ye ngalewa wo ngalewa. Ngalewa mama wo ngalewa. Ngalewa ngalewa mama ye. Ngalewa ngalewa mama ye ngalewa.
Kitana mwanangu, unaona ulichokifanya ni sahihi?
Ni sahihi mama.
Hapana mwanangu, Tambolo ni mlinzi mkuu wa himaya. Ikitokea baadaye wamerudi na wewe haupo, itakuwaje kwa upande wangu?
Kuhusu hilo mama, usijali, maana mimi nipo na wewe bega kwa bega, hata nikiwa mbali vipi. Alafu Nimekuwa nikisaidia wanaimaya hapa, kwa nini nishindwe kukusaidia wewe mamangu? Na kuhusu mlinzi faru, hilo niachie mimi. Mimi hata nikiwa mbali kiasi gani, mwili wangu, akili yangu, moyo wangu, kila kitu kipo ndani ya hii nyumba. Kwa hiyo hilo ondoa shaka mama. Mimi popote pale utakapopata shida, mimi nitakuwepo. Kwa hiyo hilo ondoa shaka.
Sawa, nashukuru mwanangu.
Lubaya, umepona? Eh? Inawezekana vipi?
Nimepona dada, ni miungu tu imenisaidia kupitia binti Kitana.
Kitana? Kwa hiyo unataka kuniambia wewe umekutana na Kitana ndiye amekuponyesha?
Ndiyo, amenisaidia na ameniondoa kwenye laana zenu za ukoo.
Kwa hiyo unajiona mjanja, unahisi umemaliza, si ndio manake? Yaani wewe unahisi kwamba nazi inaweza kashindana na jiwe? Abadan, aslan, haiwezekani, na huwezi kuikwepa ahadi ulioiweka. Yaani ile ahadi uliyoweka kabla hujazaliwa, Lubaya, unatakiwa uitimize. Mizimu inahitaji kile inachokitaka. Unatakiwa umtoe mke wako kafara. Sasa kaa vizuri, changa karata zako, uangalie kama utashindana na mizimu au mizimu itashindana na wewe.
Nisikilize dada, msimamo wangu hautakaa ubadilike hata siku moja. Nimeshasema toka mwanzo, siwezi kumtoa mke wangu kafara wala siwezi kumtoa mtoto wangu kafara, na siko tayari kumzuru yoyote kwenye familia yangu. Nikuulize kitu kimoja tu dada, wewe tangu umemtoa mume wako kafara, umenufaika na nini? Umepata nini? Huwezi kunishawishi kuingia kwenye mila zenu za kijinga, nimeshazikataa.
Wewe bwana, usitusumbue. Una nini cha kuongea wewe? Hivi unadhani wewe na mizimu wewe unaweza ukashinda? Sikiliza nikuambie kitu. Nimekuja kukuonya kama dada yako. Unahitaji ufanye kile ulichoagizwa na mizimu. Kama utaenda kinyume na ukoo unavyotaka, likikukuta jambo, mimi dada yako sipo. Si unaelewa vizuri? Na hilo tatizo lilokukuta, huu ni mfano. Yaani mizimu inajaribu kukuonyesha kwamba mizimu ina nguvu kuliko wewe. Kwa hiyo huwezi kushindana na mizimu ya ukoo wetu. Huwezi kukimbia, huwezi hata uende wapi, utarudi hapa hapa na lazima mizimu utekeleze kile inachokitaka. Si unanielewa Lubaya? Na kaa ujue kwamba hicho ni kiapo cha damu na hakiwezi kukwepeka. Abadani asila, ni lazima umtoe mke wako kafara. Sio huyo Kitana wala mtu mwingine yoyote anaweza kufuta kitu ambacho kimeandikwa kwenye ukoo wetu, haiwezekani. Kwa hiyo unavokaa usijidanganye, sijui umekutana nani, sijui na nani akanisaidia. Hujasaidika bado, bado tatizo liko pale pale. Pumbavu we, mwanaharamu mkubwa wewe, unatuchelewesha tu hapa. Na siku nyingine nikirudi, nataka unipe majibu yaliyo sahihi.
Lelo ngenda mbeka
Utizame kwanza.
lugulugu bantu bangu lugulugu mbaleta sengo lugulu.
Ahena mantare. Ahena mantare. Ahena mantare. Ahena mantare. Ahena mantare.
Ahena Mantale, chifu wa himaya ya Mantale.
Amani iwe nawe. Kwa nini upo hapa? Si unajua kwamba wewe ni mtainiwa kwenye sherehe za mavuno? Uone kwamba ujio wako wa kimya kimya, himaya zingine zinaweza zikahisi kwamba kuna hongo umeleta ili niweze kukuchagua kumuoa binti yangu.
Ni kweli hata sisi tulilifikiria hilo kabla ya ujio wangu, lakini kwa taarifa tulizozipata zilitushtua sana.
Ndio maana baba akaona bora niagize mimi nije kumwakilisha kwa niaba ya kukupa pole chifu.
Kunipa pole? Pole ya nini?
Hii ni baada ya kupata taarifa kuwa umekula chakula chenye sumu.
Ina maana hizi taarifa zimefika hadi huko kwenu?
Sio kwetu tu, himaya zote zinajua taarifa hii, na ni kwa sababu tu ni taarifa kubwa na imeshtua himaya nyingi sana. Hivyo tukaona sisi tuwe wa kwanza kufika hapo kwa niaba ya kutoa pole zetu.
Sawa, nashukuru.
Sawa chifu. Baba alishtushwa sana na ni mtu mwenye wasiwasi mkubwa sana kupitia taarifa hiyo. Nafikiri nikimuelezea kuwa nimekukuta salama atakuwa ni mtu mwenye furaha sana. Na sio pole tu, kanipa na mzigo huu ili ufungamane na pole yake chifu.
Kulebe, kulebe, haya mama kulebe, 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 haya mama kulebe, haya mama kulebe, kulebe mama.
Sawa, mwambie asante.
Na nilikuwa nina ombi lingine la upendeleo chifu wangu. Kwanza nakupa pole binafsi, lakini pia nilikuwa naomba kwa ridhaa yako nipate bahati basi ya kuzungumza na Zengeni walau kidogo, kwa sababu awamu iliyopita nilikuja lakini sikupata bahati ya kuonana naye wala hata kuzungumza naye. Naomba kwa heshima yako chifu.
Kulebe, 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 haya mama kulebe, haya mama kulebe, kulebe mama.
Kulebe, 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 kulebe,
Kulebe mama. Aza o baba o baba oria o, ara o baba isi da oria o.
Mke wangu, mbona umekuwa ni mtu wa mawazo sana? Unawaza nini? Mimi nimedamka asubuhi nikasema nikatafute mboga ili mchana paweze kupikwa. Iza mke wangu.
O baba o baba oria o, ara zidi azida oria o, adabazidi.
Hivi Makombo, yaani mwanaume kabisa mzima unasema umeamka asubuhi kwenda kutafuta majani eh? Mimi umeniona mimi mbuzi? Mimi nafanana na ng'ombe labda kwamba nile ya majani eh? Mimi nimekwambia ninataka nyama, tena nyama iwe ile mbichi ndio naitaka mimi, bado ya moto kabisa. Unaenda unaniletea mimi ya majani, nimekuwa mnyama mimi?
Mke wangu, mpaka unanirushia hizi mboga zenyewe? Usiwe hivyo basi mke wangu. Kama nyama tutakula jioni, mchana mimi nitaenda kutafuta. Sawa?
Kula wewe kama ni la.
Lakini mke wangu, nyama tutazipata. Saizi nimeona tu upike mchana tule, vitu vingine vitafuata.
Nyama nitaipata saa ngapi? Mbona wewe upo kama wanaume wenzako? Wanaume wenzako wanawaletea wanawake wao nyama, sio haya majani majani kama vile sisi ni wanyama.
Basi sawa. Mimi ngoja niingie polini nikawinde. Naweza nikapata sungura au nguchiro ili ufurahie mke wangu. Sawa?
Ndelembona motu antondo.
Gisela, unajua ni muda mfupi tu nimeweza kufahamiana na wewe, lakini naiona dunia nzima kama nimeibeba mabegani kwangu. Hakika uzuri wako Gisela unazidi kunipendeza kila siku kunapokucha. Sitamani sasa hata ukae mbali na mimi.
Falu, hata mimi nimefurahi kuwa na wewe kwa sababu wewe pia ni mtu muhimu sana kwangu.
Hakika masikio yangu yanafarijika sana yanaposikia sauti yako hadhimu. Labda nikwambie kitu kimoja. Hebu niambie mama, nini haja ya moyo wako? Hata nusu ya uchifu wangu nitakupatia.
Falu, uchifu? Uchifu gani unaozungumzia?
Uchifu? Usijali, ondoa wasiwasi. Najua kuna mengi ambayo yafahamu kuhusu mimi, ila ningetamani kukuambia kuwa vipi kama siku moja mimi nitakuwa ni chifu na wewe ukakalia kiti cha umalikia? Huoni kama itakupendeza?
Bado unanichanganya kwa sababu mimi ninavyojua kuna chifu bado yupo madarakani.
Oh, usichokijua, muda si mrefu niko mbioni. Mimi ndio nitakayekalia kile kiti cha uchifu, na kama nitakalia kile kiti, basi tahakikisha wewe ndio malkia wangu.
Bado unanishangaza.
Usiongee sana, muda bado upo. Siwezi kukuambia kila kitu wakati huu. Wakati ujao ni wakati mzuri zaidi kuliko leo. Utajua mengi kuhusu Falu wa Zamba, mlinzi mkuu wa himaya ya Mantare, na wengi wananiita Simba wa Vita, atakayekuwa chifu wa himaya hii. Sela.
Hila mahila mahila hila mahila mashiba. Hila mahila mahila hila mahila.
Hodi. Hodi. Ahena Mantare Zara, msaidizi wa Ngalewa.
Amani iwe kwako pia. Karibu kwenye makazi ya mwonaji mkuu wa himaya. Nikusaidie nini?
Nimekuja kumuona Ngalewa. Je, nimemkuta?
Ngalewa hayupo. Yupo kwenye himaya ya chifu.
Sawa. Lakini hata hivyo nimekuja kutokana na tatizo langu linalonikabili. Nahitaji ufumbuzi wa kudumu kuhusu tatizo langu. Zara, naomba unisaidie.
Mimi sina cha kukusaidia. Msaada wako upo kwa Ngalewa. Hivyo usubiri mpaka pale Ngalewa atakaporudi.
Sawa.
Subiri. Kuna roho ya usaliti naiona ikichipua ndani yako. Kemea hiyo roho, haitojenga bali itabomoa.
Hapana. Mimi siwezi kumsaliti mke wangu. Hayo maono yako umeona vibaya, binti Zara.
Basi kama ndo hivyo, nakutakia kila laheri.
Kwa hiyo umeweza kuona kuhusu mimi. Na je, vipi kuhusu mke wangu?
Siwezi kuona chochote kumhusu mke wako. Na wewe nimeona kwa sababu umefika hapa. Na yeye atakapofika hapa nikaona nitamsema kwa jambo hilo. Na siwezi kukuambia kwa sababu naweza kuzua taharuki katika ndoa yenu, na ni jambo ambalo haliko sawa.
Sawa.
Wewe ni kijana mzuri sana na una sifa zote kwa sababu ni mtoto wa chifu na natumai una maono. Nilikuwa na ombi moja kwako, ungetumia hayo maono yako kuona mwanamke mwingine kwa sababu mimi sio sahihi kwako.
Unamaanisha nini kuongea hivyo Zengeni?
Namaanisha sitaki kuolewa.
Ahusaka, ahus, ahusaka, ahus.
Na siko tayari kuwa mkeo na wala mtu mwingine yoyote ile Na kingine cha kushauri ni bora ukatafuta mwanamke himaya nyingine na sio hapo kwenye himaya hii ya Mantare.
Lakini sio kwamba mimi ndo nilopangwa kukuoa. Una uhakika gani kuwa mimi ndo nitakayeshinda? Japokuwa najiamini kuwa mimi lazima niwe mshindi na nitakuoa tu kwa sababu mimi ni shujaa. Labda nikwambie kitu kimoja Zengeni. Ndoa yetu haitakuwa tena ya kimapenzi, bali itakuwa ni ndoa ya kisiasa. Na kama unaitakia mema himaya yenu ya Mantare, unatakiwa kukubali kila kitakachotokea. Ila kama utakataa, basi tutasababisha himaya yenu kuingia kwenye shimo kubwa na kuteketea. Chaguo ni lako, kukubali kuolewa na mimi baada ya ushindi au kukataa muendelee kuteketea tu.
Kwa sasa sijali chochote kile, sijali kuhusu Mantare wala mtu yoyote. Nachojali ni hisia zangu. Nadhani utakuwa umenielewa.
Ahene, ahene, Anita bab, Anita bab, Anita. Ahene ma, ma, tale, ahene ma, ma, tale, ahene ma, ma, tale, ahene ma, ma, tale. Mahila, mahila, hila, mahila, mashiba. Hila, mahila, mahila, hila, mahila, mashiba.
Ngalewa,
Shiba mama oh, ila mashiba mama.
nimesikia baba amekufukuza na amekwambia uende katika msitu wa kifo peke yako. Sasa vipi kama ukifa au ukipatwa na matatizo?
Zumu, baba yako ni chifu wa himaya hii ya Mantare, na mimi nimekula kiapo kulinda, kuheshimu na kutii mamlaka ya chifu. Hivyo nitafanya kile ambacho ameniagiza.
Naye mwenyewe uliniambia kwamba kuna mambo mengi sana ya kuyaandaa na mambo mengi sana ya kufanya. Sasa unaondokaje hivyo? Unajua Ngalewa, mimi nakutegemea sana. Ukiondoka wewe, unadhani himaya itakuwaje? Na vipi kuhusu hali ya baba yangu? Maana tumezungukwa na wasaliti wengi. Na vipi wewe ukifa? Ujionee huruma hata kidogo?
Hilo wala sio jukumu lako kwa sasa, na wala hupaswi kuwaza kuhusu mimi. Unachotakiwa kuwaza ni namna gani utapambana na kushirikiana na baba yako ili kusaidia na kuokoa himaya yenu isiingie katika mikono ya watu wabaya.
Unamaanisha nini kusema hivyo? Ina maana kuna watu wanataka kuishikilia himaya hii?
Wewe bado ni kijana mdogo, una muda wa kujifunza, una muda wa kutambua na kufanya maamuzi. Huu ndo wakati wako sasa. Mimi siwezi kukuambia kila kitu. Fanya kile unachoweza kuokoa himaya yenu.
Ngalewa mama ye, ngalewa wo ngalewa. Ngalewa baba wo ngalewa. Ngalewa, ngalewa mama ye. Ngalewa, ngalewa mama ye, ngalewa.
Bibi, hauna udogo kuto kutambua kosa, au kwa vazi uliojivisha la udogo unashindwa kutambua na kujua kosa liko wapi?
Nyamaza Maginga! Unatakiwa ujue na utambue unaongea na nani, sio unanipausha sauti yako.
Lakini bibi, hapa nalizungumzia kosa kubwa, kosa kubwa ambalo wewe unalitengeneza. Kuwa karibu na Faru ni tatizo. Faru ni mmoja ya tatizo kubwa sana katika hii himaya, alafu unaenda kutengeneza mahusiano naye. Hii maana yake nini?
Nisikilize Maginga, huu ni mpango. Kama ilivyo wewe na Zengeni, na mimi ndivyo hivyo hivyo na Faru. Kwa hiyo niache Maginga, niache na hiki ninachokifanya. Alafu unapozungumza na mimi itambue mipaka yako. Nimekulea mimi mwenyewe, usinipazie sauti yako.
Mahila, mama yokoke yokoke, ma yokoke yokoke, mama yokoke yokoke.
Wewe
Makubwa madogo tuweke mfuko wa nyuma. Wewe tena, si tulimalizana siku ile, lakini shida nini?
Sijawahi kumalizana na mtu mjinga mjinga kama wewe au kama nyie. Yule mdada watu mliomweka kule Msukule, naomba mkamtoe mara moja kabla sijabadilika. Na hizi taarifa Naomba ukamfikishie huyo Mama Kabula anayejifanya yeye ndo gwiji wa wachawi.
Aka mwenzangu, so mimi Mama Kabula huyo, mimi nilimwambia huyu binti uliomleta atoleta shida. Kasema oh, atoleta shida. Na kanona vipi? Nikaanza kumwimbia nyimbo kangu kale. Kinyama chetu kidogo dogo kizuri kwa mchuzi, kinyama chetu kidogo dogo kizuri kwa mchuzi. Nilimwimbia.
Nimeshasema hivi, kafikishe hizi taarifa. Usipofikisha hizi taarifa, mimi na wewe tutaonana wabaya.
Mimi nakujua. Mimi lazima nitamfikishia Mama Kabula hizi taarifa kwamba tumwachie tu asiwe msukule. He, kamenda.
Aene mantare kitana.
Ahena mantare. Ahena mantare. Ahena mantare. Ahena mantare.
Aena Mantare chifu wangu.
Amani iwe nawe. Pole sana kwa yote yaliyotokea,
Asante chifu, nashukuru.
lakini kutoka kwako gerezani sio kwamba imebainika una hatia. Hapana, bado uchunguzi unaendelea. Macho yangu na askari wangu wote yapo juu yako. Iwapo ikibainika una hatia, utashughulikiwa ipasavyo.
Chifu wangu, naomba uniamini. Mimi siwezi kufanya kitendo kama hicho cha ukatili juu yako. Mimi nakupenda sana. Nakupenda mno mume wangu. Siwezi hata kujaribu.
Sawa, hata kama hujashiriki, lakini lile jani la mfukurakiza limefikaje kwenye chungu chako? Hata hivyo tushamjua alifanya hivyo ni nani. Hivyo basi, iwapo ikigundulika kwa namna yoyote ile kwamba umeshiriki, adhabu kali sana itachukuliwa dhidi yako.
Ahena mantare. Ahena mantare. Ahena.
Pamoja na hayo, nimekukumbuka sana malkia wangu.
Hata mimi nimekukumbuka sana mume wangu. Karibu ndani.
Ahena mantare. Ahena mantare.
Kulebe kulebe. Haya mama kulebe.
Mwana wa mfalme, kwa jinsi inavyoonekana hapa hakuna chochote tutakachoambulia. Yule binti mwenyewe nimeona kabisa hayuko tayari kabisa kuolewa na wewe. Sasa je, tunafanyaje hapa?
Awe tayari au asiwe tayari, lazima tu atakuwa mke wangu. Unajua, nimeingia kwenye huu mpango kwa mapenzi yangu mimi, japokuwa mwanzo sikutaka kabisa kuuingilia, lakini nilipofika huku na kumuona binti nilimpenda na ninampenda kutoka moyoni, na nitahakikisha anakuwa mke wangu kwa namna yoyote ile, iwe kwa jua, mvua, usiku au mchana. Nitatumia mamlaka yangu mimi pamoja na baba, na hakuna litakaloshindikana. Na nikutoe wasiwasi, ukinitazama mimi ni tofauti na vijana wengine wote wa himaya zingine, kwa nina kila sifa ya kuweza kushinda ile pambano, iwe kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo ajizungushe anavyojua, ajipeleke anapotaka, lazima atarudi hapa, atatulia na atakuwa wa kwangu tu, na nitamuendesha ninavyotaka mimi. Mtoto mdogo sana hawezi kunipa mimi hofu.
Lakini kumbuka hili swala ni mpango wa baba yako, amekutuma hili tu aweze kukamilisha mambo yake. Sasa wewe unavyoonekana umeanza kumpenda kweli yule binti.
Hem, funga kinywa chako. Unaniuliza hivyo wewe kama nani? Una mamlaka gani ya kuingilia mipango yangu mimi na baba? Hai? Unavuka mipaka. Ina maana unasahau kazi yako, si ndio? Iwe mwisho na mwanzo. Nisisikie hata siku moja unaingilia mamlaka yangu mimi na baba.
Iwe mwanzo na mwisho. Nisikusikia hata siku moja unaingilia kitu kinachonihusu mimi. Kakuhusu nani? Eh? Umechoka kazi. Wewe.
Samahani sana mwana wa mfalme.
Kulebe, kulebe. Haya mama kulebe.
Nyamwiza. Misoji, hakika himaya ya Mantare imejaliwa warembo. Unajua wenyewe ni warembo sana. Nashangaa mimi mpaka leo hii eti sijapata hata mrembo mmoja katika himaya hii. Hii jamani, hebu niangalieni kwa jicho la pili, au mnasemaje?
Warembo, mrembo gani anayekutaka wewe na tabia zako hizo? Eh? Hamna mrembo anayekutaka yoyote, yaani hata mrembo anayekutaka hana akili timamu.
Ukiona Mwanakenda anakuja anacheka cheka hivi, atakuwa na jambo tu, sio bure. Manyakenda, una siri? Hem, tuambie ni siri gani hiyo?
Mmeshanikorofisha, ningewaambia lakini nyie nimewaambia tu hapa, mmeshaanza kuniambia ambia mimi nina tabia mbaya, sina nini.
Manyakenda, tuambie basi, afu kusile ombi lako sitakufikiria.
Kweli?
Kweli.
Hakika wewe Misoji, hata nikikuangalia macho yako ni uongo uongo na lakini ako mimi siwezi nikawambia. Faru kashapata mrembo katika himaya na ana mipango ya siri.
Ha? Siri?
Anataka kuipindua himaya.
He? Wewe Manyakenda wewe. Hivi unajua ni ujumbe mzito sana unaoongea huo? Yaani chifu akijua taarifa hizi au Faru wa Zamba utapata adhabu kali sana. Manyakenda, mimi simo. Hatumo sisi.
Wewe Nyamwiza, maneno mazito mazito gani? Mimi nimeongea nini kwani hapa? Eh? Mimi si nimewambia siwezi kuambia kabisa kwamba nimewambia kitu gani? Aka mimi simu sijasema kitu chochote. Na kama nyie mtatoka hapa mtaenda kumwambia Faru, mimi sijasema.
Manyakenda huyu.
Lakini kama kuna kitu kimeniingia hapo, unajua huyu ni mwongo lakini ukweli huwa anausema. Maneno ya Manyakenda usipende sana kuyapotezea.
Pokea zawadi hiyo, kwa sababu ni moja ya ahadi ambazo niliziweka kwako, kuwa utakapokamilisha zoezi langu nitakupatia hii zawadi. Nina kila sababu ya kukupatia hiyo zawadi.
Nashukuru sana kwa zawadi hii. Hakika umetekeleza kama ulivyosema.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Siku zote mdomo uliponza kichwa. Unatakiwa uchunge sana kinywa chako. Endapo utatoa siri hii, na kuahidi kichwa chako kitakuwa ni halali yangu. Nitaufunga huo mdomo wako na hautofunguka tena.
Faru, uliniamini ndio maana ukanipa kazi hii na nimeifanya kama ulivyotaka. Hivyo na kuahidi siri hii nitaingia nayo kaburini.
Sawa. Unaweza kwenda.
Asante. Bado natamani kufanya kazi na wewe. Wakati wowote ukinihitaji, unajua pa kunipata.
Bila shaka. Uwe na wakati mzuri.
Jambo, jambo, jambo. Jambo, habari gani? Jambo, jambo, jambo. Jambo, ahene mantae. Jambo, jambo, jambo.
Odi nyumba hii. Aena Mantale, mama Kitana.
Amani iwe juu yako binti.
Samani mama, namuulizia Kitana, nimemkuta.
Kitana hayupo, ni muda mrefu sasa. Na mbona uko katika hali hiyo?
Mama, huko nilipotoka sio kwema kabisa. Walinzi wa chifu wako wamevamia nyumba zetu, wanawapiga watu kwa sababu wanadai asilimia zetu za mavuno na sisi hatujalima kabisa. Hivyo nimekuja kumtafuta Kitana, mtetezi wa wanyonge, aje atusaidie.
Pole sana. Kitana mpaka sasa hivi hajatokea na sijajua yuko wapi, ila kama atatokea nitamwambia binti yangu. Usijali. Pole sana.
Sawa mama.
Mganga. Mganga. Ahena Mantale, mganga wa himaya.
Amani iwe nawe.
Mganga, nimekuja nina matatizo. Nahitaji msaada wako. Nahitaji unisaidie kujua mke wangu amekwenda wapi. Maana nimemtafuta himaya nzima hii, lakini sijafanikiwa kumuona. Tafadhali mganga, nahitaji msaada wako.
Na kukumbuka vizuri. Wewe si ndio mtu yule ulikuja hapa nyumbani kwangu kwa ajili ya mke wako?
Ndiyo, ndo mimi.
Sasa unamtafutaje mtu aliyekufa kati ya watu waliokuwa hai?
Unamaanisha nini?
Bila kupepesa macho, mke wako alishakufa, yeye pamoja na kiumbe chake kilichokuwa tumboni. Alishatolewa kafara. Hayupo tena katika ulimwengu wa dunia.
Wewe unasema nini wewe? Mke wangu mimi amekufa? Haiwezekani, wewe muongo wewe. Wewe muongo wewe. Mke wangu hawezi kufa. Unaongea maneno yao mbele yangu, unajua ni jinsi gani ninavyompenda mke wangu? Mke wangu mimi hawezi kufa. Unanidanganya. Unanidanganya wewe. Mke wangu mimi amekufa.
Umemaliza? Ukirudia kufoka kwenye nyumba yangu siku nyingine, nitakubadilisha kuwa mdudu wa msituni. Toka. Toka! Uzaole. Uzaole mwana Kanelia.
Aene mantare kitana. Halelelelelelele kitana o. Aene mantare kitana.
We binti.
Aene mantare kitana.
Ahena Mantale, mlinzi mkuu wa himaya hii.
Amani iwe nawe binti. Na mbona sijaona ukileta mazao 50% mbele ya chifu?
Mlinzi mkuu, bado sijakamilisha kukusanya. Nikikamilisha mazao nitaleta kwa chifu.
Unatakiwa ufanye hivyo. Adhabu kali itatolewa kwa yoyote yule atakayekiuka amri au sheria ambayo imetolewa na chifu. Usipoleta hayo mazao 50%, adhabu yake ni kubwa kuliko unachokifikiria. Jitahidi uweze kuleta hayo mazao. Nisingependa kuona binti kama wewe ukipata matatizo yoyote ndani ya himaya hii.
Sawa, nimekuelewa.
Unaweza kwenda.
Kitana mama oh kitana. Kitana eh kitana. Kitana mama oh kitana. Kitana oh kitana. Kitana.
Siwezi kukubali mwanaimaya yoyote yule wa Mantale kutoa hizo 50% za mazao yake. Nitalipambania hili kwa kila hali, nihakikisha hakuna mwanaimaya yoyote anayepeleka hizo 50%.
Kitana. Kitana. Kitana.
Ahena Mantare.
Amma mama.
Ahena Mantare.
Alelelelelele.
Ahena Mantare.
Amma mama.
Ahena Mantare.
Alelelelelele.
Ahena Mantare.
Ahena Mantale.
Amani iwe nawe Zumo.
Nasikia umemfukuza Ngalewa. Shida ni nini? Alafu hii ni mara ya pili sasa unamfukuza Ngalewa. Mwanzo umemfukuza, maafa akatokea. Ukataka arudi, lakini Ngalewa kwa mapenzi yake ya himaya ya Mantale akarudi. Sasa hivi umemfukuza tena. Baba, Ngalewa atachoka na tutakosa msaada.
Zumo, mimi ni chifu wa himaya hii. Chochote kile nitakachokifanya ni cha msingi na chenye kujenga muhimili wa himaya. Nimeamua kumfukuza Ngalewa kwa sababu za msingi. Hivi unafahamu kwamba Ngalewa ndiye aliniwekea jani la mfurakiza?